Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amekosoa wito wa kujiuzulu unaopigiwa debe na viongozi wa upinzani. Aidha, viongozi wa CORD wamesema afaa kuwajibika ama kuwajibikia makosa yanayofanywa na walinda usalama ambao anaongoza. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Mauaji katili ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri ndiyo chanzo cha shinikizo za kumtaka waziri Joseph Nkaissery na mkuu wa polisi Joseph Boinnet kujiuzulu kwa madai ya utepetevu kazini. Viongozi wa upinzani wakilisukuma gurudumu la kutimuliwa afisini kwa wawili hao.
Inspector General wa Police angeacha ofisi aende nyumbani. In civilized democracies, Nkaissery hangekuwa ofisi leo. We demand an open inquiry.
Mtu ambaye anaitwa sijui Boinnet na bwana Nkaissery ambaye hajui kulinda raia, anajua tu kupiga raia na risasi. Waende wapi? Waende wapi? Hao jamaa hawafai, manake wajui kulinda raia.
Lakini shinikizo hizo zimeangukia sikio la kufa. Waziri Nkaissery akisema hatujiuzulu.
What Raila Odinga, Nkaissery is not resigning. I resigned as a military general to come and be an MP for Kajiado Central. Si kweli? I resigned as a member of parliament for Kajiado to go to executive to help the country in security matters. Sasa mtu akipiga piga kelele huko, nafikiri ataweza kutisha general?
Wakati huo katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewataka washukiwa wa mauaji hayo wachukuliwe hatua, japo akipinga hoja ya shinikizo za waziri Nkaissery kujiondoa afisini. Atwoli alikuwa akizungumza baada ya mkutano na baadhi ya viongozi wa dini nyumbani kwake eneo la Ildamat, kaunti ya Kajiado.
Tusiwe na msimamo fulani ni lazima afutwe, fulani ni lazima awache kazi yake. Ni lazima tuulize serikali kuendelea kuhakikisha kwamba wale wabaya miongoni mwetu na miongoni mwa maafisa wetu wa kijeshi, polisi, AP na wengineo wote GSU ni lazima watolewe.
If you have a wrong policeman, mtu kichwa imeharibika, ameua watu, is that the responsibility of General Nkaissery? Kusema kweli.
Washukiwa wa mauaji hayo tayari wamefikishwa mahakamani, kesi ikitarajiwa kuendelea Jumanne wiki ijayo. Jeff Kirui, KTN leo wikendi.